Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi unapitwa na mambo mengi katika chaneli hii. Basi chini ya video hii kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe, yaguse na kisha itatokea kengele, iguse nayo ili uweze kupata notification ama ujumbe mfupi utakao kusaidia kujua kuna video mpya imepandishwa. Mfungaji wa mabao 20 katika msimu wa 2017 2018 ambaye ndiye aliyechukua kiatu cha dhahabu kwa ufungaji bora wa magoli hayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, si mwingine bali ni Emmanuel Arnold Okwi aliyezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1992 katika jiji la Kampala nchini Uganda. Kwa sasa ana urefu wa futi 5 na inchi 9.5, ambapo anachezea katika nafasi ya ushambuliaji ndani ya klabu ya Simba almaarufu kama Wekundu wa Msimbazi. Namba yake anayovaa uwanjani ni nambari 7, na zamani katika timu hiyo hiyo ya Simba aliwahi kuwa akivaa jezi nambari 25, lakini namba hiyo aliporudi baada ya kuondoka akakuta imechukuliwa na mzao mwingine ambaye ni Shiza Ramadhan Kichuya kutoka mkoani Morogoro, ambaye kwa sasa anachezea timu hiyo ya Simba Sports Club akiwa anavalia jezi namba hiyo 25. Kabla ya kutua ndani ya klabu ya Simba, Emmanuel Okwi alipitia katika klabu ya Sports Club Villa kutoka huko nchini Uganda, ambako katika mwaka 2009 hadi mwaka 2010 alichezea klabu hiyo kwa mafanikio kabisa, akicheza mechi 40 ama michezo 40 na kufunga magoli 25 ambayo yaliweza kusababisha Wekundu wa Msimbazi waweze kumuona na kumtamani, ambapo waliamua kumsajili na kutoka katika klabu hiyo ya Simba Sports na kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mwaka 2010 alitua hadi mwaka 2013 akichezea timu hiyo ya Simba Sports Club, ambapo aliweza kucheza michezo 38 na kuweza kupachika magoli 18. Baada ya kuonekana huko na kimataifa, ambapo wakati huo Simba ilikuwa ikishiriki michezo ya kimataifa, Etoile du Sahel wakamuona Emmanuel Okwi na kumpenda staili yake ya uchezaji na upachikaji wake wa magoli, wakaamua kumsajili kwa donge nono, ambako katika timu hiyo ya Etoile du Sahel alipokaa kwa mwaka 2013 tu alicheza mchezo mmoja na hakuweza kufunga goli lolote katika timu hiyo ya Etoile du Sahel, lakini kutokana kuwa anaishia benchi muda mrefu, akaona arudi nyumbani ili aweze kukiendeleza kipaji chake katika timu yake ya zamani ya Sports Club Villa. Mwaka huo huo wa 2013 katika dirisha dogo, Dar es Salaam Young Africans wakamsajili, ambako mwaka 2014 aliamua kuondoka katika klabu hiyo baada ya kushindwa kuelewana na mabosi wa Dar es Salaam Young Africans, akiwa ameacha amewafungia magoli 9. Mwaka 2014 akarejea katika klabu yake ya zamani ya Simba Sports Club. Mwaka 2014 akarejea katika klabu yake ya zamani ya Simba ama maarufu kama Wekundu wa Msimbazi, ambapo aliweza kucheza michezo 20 na kuweza kupachika magoli 16, hivyo kuwa ni miongoni mwa wachezaji ama wafungaji muhimu kabisa kuwahi kutokea ndani ya klabu hiyo ya Simba. Mwaka 2015 hadi mwaka 2017, mwaka huo wa 2015 aliamua kuondoka na kuelekea huko nchini Sweden, ambako alienda kuchezea timu ya Seskija. Alielekea huko nchini Sweden ambako katika timu mwaka 2015 akaelekea huko nchini Sweden ambako timu iliyomsajili aliweza kucheza michezo minne tu, lakini hakuweza kufunga goli lolote na michezo mingi akawa anaishia benchi tu, hivyo akaamua kuondoka katika klabu hiyo na kurejea nyumbani kwao Uganda, ambako alienda kucheza katika timu ile ya Sports Club Villa. Katika timu ya Sports Club Villa ndani ya mwaka huo wa 2017 ambapo alikaa kwa muda mfupi tu, aliweza kupachika magoli 10 katika michezo 13 ambayo aliweza kucheza.
Simba Sports Club wakaamua kumrudisha ama kumrejesha mchezaji wao ambaye mashabiki wa Simba wanampenda sana. Katika usajili huo Simba walihitaji kurejesha ubingwa ambao walikuwa hawajachukua tangu Emmanuel Okwi aondoke. Na kweli msimu huo Simba Sports Club walifanikiwa kubeba ubingwa, Emmanuel Okwi akiibuka tena mfungaji bora akifunga magoli 20 katika msimu wa 2017 2018 na kuiwezesha timu yake hiyo ya Simba Sports Club kuweza kuibuka na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza kushiriki michuano ya kombe la CAF Champions League, ambapo mchezo wa kwanza kabisa ilipangiwa kucheza na timu ya Mbabane Swallows, ambapo Simba Sports Club waliweza kuibanjua magoli 8-1 timu hiyo ya Mbabane Swallows ambayo iliwahi kuchezewa na mchezaji kutoka Dar es Salaam Young Africans. Huyu si mwingine bali ni Papi Kabamba Shishimbi. Lakini Simba baada ya kupenya katika hatua hiyo ilielekea katika hatua nyingine ambapo ilikutana na Nkana Red Devils, ambapo Simba katika mchezo wa kwanza ilifungwa magoli 2-1 katika uwanja wa Nkana kule nchini Zambia, na nyumbani katika marudiano Simba iliweza kushinda magoli 3-1, hivyo kuwang'oa Nkana Red Devils kwa jumla ya magoli 4-3, na hivyo Simba kupenya kwenda katika hatua ya makundi ambapo ilipangwa katika kundi D. Kundi D likiwa na timu za JS Saoura kutoka Algeria, National Ahly kutoka Misri pamoja na AS Vita kutoka nchini Congo. Hivyo Emmanuel Okwi kuonekana kuwa ni mshambuliaji ambaye anahitajika sana ndani ya klabu hiyo ya Simba. Emmanuel Okwi akiwa amefunga magoli 7 tu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hivyo kuweza kuleta stress kwamba kwa nini hajaweza kufikia katika hatua ile ambapo msimu uliopita yeye alikuwa kiongozi na alitegemewa kuwa yeye ndiye angekuwa kiongozi hadi sasa wa magoli ya kufunga. Lakini Heritier Makambo ndiye akawa kiongozi wa magoli ambapo hadi sasa ameweza kufunga magoli 11 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati raundi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inakamilika. Kwa nini sasa ni stress kwa upande wa Emmanuel Okwi? Ni mchezaji ambaye anawezekana kuwa anakamiwa sana na wachezaji mbalimbali wa timu zile za ligi kuu wanapokutana, hivyo kumnyima nafasi za kuweza kufunga ama tamaa ya wafungaji wenzake katika klabu hiyo kutokumpatia nafasi ya kuweza kufunga ili kuweza kuendelea kuwa mbele katika ufungaji wa magoli ndani ya klabu hiyo ya Simba. Ikumbukwe Emmanuel Okwi aliweza kufunga magoli 20 akiwa chini ya kocha Mfaransa Pierre Chante na Masudi Rambo na Juma ambao wote kwa sasa hawapo ndani ya klabu hiyo, na sasa wakiwa na Mbelgiji Patrick Aussems ambaye ndiye anayenoa kikosi hicho katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya CAF Champions League, bila kusahau Mapinduzi na ile michuano ya SportPesa Super Cup ambayo itachezwa mwaka huu. Lakini tetesi baada ya mshambuliaji huyu kutokuwa na msimu mzuri mwaka huu kwamba hafungi magoli, zikaja tetesi kuwa anatakiwa na timu kutoka nchini Afrika Kusini. Hawa si wengine bali ni Kaizer Chiefs ambao walitaka kumsajili mchezaji huyu, na tetesi zinadai kuwa mwekezaji huyo wa Simba Sports Club Mohamed Dewji amegoma kumwachia mchezaji huyu kwenda huko nchini Afrika Kusini kwa sababu timu hii inamtegemea mchezaji huyu ambaye ni kipenzi cha wanamsimbazi na ameweza kusaidia mara nyingi timu hii katika michuano mbalimbali kuvuka katika hatua mbalimbali za ushindani na kwa kuweza kufunga magoli muhimu kabisa. Hivyo kumwachia ni kuacha pengo ndani ya klabu hiyo ya Simba, na kwa kipindi hiki ambapo dirisha la usajili limeweza kufungwa, basi Simba ingeendelea kubakia na pengo la mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa wa michezo ya kimataifa ukiachana na wale wachezaji wengine ambao hawana uzoefu mkubwa. Hivyo ukiachana stress za Emmanuel Okwi kutokuwa na magoli mengi ya kufunga akiachwa kwa magoli 4 na Heritier Makambo kutoka Dar es Salaam Young Africans, aliyekuwa akitajwa kuwa ndiye mrithi wa Emmanuel Okwi si mwingine bali ni Walter Bwalya kutoka katika timu ya Nkana Red Devils, ambaye ni goal poacher mzuri ambaye anajua goli lilipo na kuweza kupachika magoli. Ni mshambuliaji ambaye anaonekana kwamba ndiyo mchezaji ambaye anahitajika kuweza kuziba pengo la Emmanuel Okwi, ama Emmanuel Okwi awepo na Walter Bwalya awepo, ili safu hiyo ya ushambuliaji iendelee kuwa kali zaidi na kimataifa timu ya Simba iendelee kutisha zaidi. Mchezaji huyu wa Nkana Red Devils Hadi msimu wa 2018 huko nchini Zambia unakamilika, alikuwa amefunga magoli 10 akifuatiwa na mchezaji mwenzake Ronald Kampamba naye akiwa amefunga magoli 10 ndani ya klabu hiyo ya Nkana Red Devils. Lakini katika msimamo wa wafungaji bora kule nchini Zambia, Ronald Kampamba pamoja na Bwalya wakiwa hawaonekani ama wamepotezwa kwa sababu mfungaji bora wa ligi kuu ya Zambia kwa msimu wa 2018 alikuwa ni Idris Ilunga Mbombo. Idris Ilunga Mbombo ni nani sasa? Ambaye kwa sasa rada za mabosi wa Simba inadaiwa kuwa tayari zimekwisha kumwelekea mchezaji huyu ambaye anaonekana kwamba yeye ni hatari zaidi kuliko hata Walter Bwalya ambaye alionekana kuwa ni mzuri na hata mwanzo kabla msimu hujafunguliwa katika dirisha kubwa la usajili aliwahi kutajwa kuwa huenda angelitua katika klabu hiyo ya Simba, lakini haijulikani kwamba tatizo lilikuwa ni nini hadi akashindwa kutua kunako katika klabu ya wanamsimbazi. Idris Ilunga Mbombo ambaye ndiye alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Zambia akiwa amefunga magoli 20 na kuacha mbali kabisa Bwalya pamoja na Ronald Kampamba. Idris Ilunga Mbombo amezaliwa tarehe 1 mwezi 6 mwaka 1996 huko nchini DR Congo katika mji wa Lubumbashi, akiwa na urefu wa futi 6. Akiwa anacheza katika nafasi ile ya ushambuliaji, hasa ushambuliaji wa kati ama center forward. Katika timu yake ya sasa ya Al Hilal anavaa jezi nambari 24. Timu alizowahi kuchezea Idris Ilunga Mbombo ni pamoja na Kabwe Warriors ya nchini Zambia ambako aliweza kuifungia zaidi ya magoli 22 katika msimu wa mwaka 2015, na mwaka 2015 hadi 2017 alichezea timu hii ya Zesco United ambayo kwa sasa inanolewa na kocha wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans usi mwingine bali ni George Lwandamina. Na baada ya kutoka katika klabu ya Zesco United, mchezaji huyu mwaka 2017 akaelekea kunako katika timu ya KF Lasi kutoka huko Albania ambako hakuweza kukaa kwa muda mrefu, akarudi akaenda zake tena katika nchi ya Saudi Arabia ambako alikaa mwaka 2017 na mwaka 2018 ambako aliweza kucheza katika timu ya Al-Shabaab ya huko nchini Saudi Arabia. Huko Saudi Arabia nako hakuweza kukaa sana muda mrefu, ambako aliamua kurudi katika timu ya Nkana FC ambako alisajiliwa na timu ya Nkana FC na kuweza kuchezea kwa mafanikio makubwa sana, ambapo ndipo ambapo aliweza kufunga magoli 20 katika msimu wa ligi kuu ya mwaka 2018 ya nchini Zambia na kuweza kuibuka mfungaji bora, ambapo timu ya El Hilal ya Sudan walimuona mchezaji huyu kuwa ni mfungaji na mchezaji mahiri sana, wakaamua kumsajili, ambapo aliweza kuwazidi wafungaji wote waliokuwa wakicheza ligi kuu ya nchini Zambia. Mchezaji huyu Idris Ilunga Mbombo, Mkongomani ambaye ana uwezo mkubwa kuzidi hata ule wa Bwalya. Rada za Simba zimemnasa na tetesi zinadai kuwa huenda akatua Msimbazi akitokea katika timu ya El Hilal kutoka huko nchini Sudan. Katika timu hii ya El Hilal aliwahi kuchezea Mtanzania Thomas Ulimwengu na kushindana nao na kushindana na mabosi wa timu hii ya El Hilal ya huko nchini Sudan. Hivyo kama Thomas Ulimwengu aliamua kuvunja mkataba na timu hii ya El Hilal, basi huenda huko El Hilal kuna tatizo ndani yake, na hivyo kuweza kuwarahisishia Simba kama endapo watamhitaji mchezaji huyu ambaye anaonekana kwamba ni mchezaji mzuri kabisa ambaye ataweza kusaidiana na wachezaji wengine waliopo na kuweza kuipeleka mbali zaidi timu hii ya Simba, endapo kama kweli timu ya Simba wataweza kumhitaji na kuweza kumnyakua kutoka huko timu ya El Hilal ya nchini Sudani. Basi huyo ndio Idris Ilunga Mbombo ambaye ni mchezaji, ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Zambia na kwa sasa akichezea katika timu hiyo ya El Hilal akivalia jezi nambari 24. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na makala fupi fupi kama hizi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.